Ya, mimi naitwa kwa majina naitwa Brigadier Generali John Julius Mbungo, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Awali ya yote napenda niwashukuru sana kukubali kuja hapa baada ya kuwaita kwa muda mfupi. Ni imani yetu kwamba kwa kuja hapa haraka hivyo mnaonyesha tu kwamba dhamira yenu ni kupambana na rushwa. Mko pamoja na sisi katika timu moja ya kuweza kupambana na rushwa. Swala tulilowatia kueleza hapa ni swala dogo tu. Kama mtakavyokumbuka mara ya mwisho tulikutana hapa kuwaomba muweze kuipeleka habari kwa wananchi kuhusu wenzetu wachache ambao bado wamekumbatia rushwa. Mlipeleka ule ujumbe na ulifanya kazi. Lakini na leo pia tunawaita kwa madhumuni hayo hayo. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inayo wajibu na majukumu ya kuchukua hatua zote zinazowezekana kuweza kuzuia lakini pia kupambana na rushwa katika taasisi zote za umma, mashirika ya umma, mashirika binafsi. Hayo ndio majukumu makubwa. Lakini ukisoma kifungu cha F inalo wajibu, tunao wajibu wa kuweza kuchunguza matukio yote ambayo si ya kawaida ambayo yamepelekea rushwa kufanyika. Kwa hiyo leo tumewaita hapa, kuna wananchi wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao tumekuwa tunawatafuta kwa muda mrefu kutokana na matukio ambayo wameyafanya ya rushwa. Kuna mwananchi mwenzetu anaitwa Zakaria Hans Pope na Bwana Franklin Peter Lauwo, ambao Bwana Hans Pope yeye alijihusisha kutoa taarifa za uongo kwenye ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwamba Simba Sports Club wamenunua nyasi za bandia kutoka kampuni moja kutoka huko China kwa thamani ya shilingi 40,000, US dollar 40,577. Lakini uhalisia kamili ni kwamba zile nyasi zilinunuliwa kwa dola 109,499. Nia hapa ilikuwa ni kuto kulipa mapato yanayotakiwa kulipwa TRA. Sasa kwa mujibu wa sheria ya kupambana na kuzuia na rushwa, hili ni kosa, na tumekuwa tukimtafuta kwa njia ya wazi, yani overt means. Raia huyu mwenzetu haonekani na hapatikani. Sisi tunachomtaka ajitokeze, aje ajibu tu haya mambo yalikuwaje, yalitokeaje, na sheria zipo zitamlinda kama hana hatia, na kama ana hatia basi itabidi awajibike kwa mujibu ambavyo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inatoa adhabu na mambo kadhaa.